Karibu Tuzo Online.
Na moja kwa moja kama ambavyo unaweza kutazama, hayo ni makabidhiano ya klabu ya Simba pamoja na Mo Dewji Foundation, ambapo hii leo wamekuja kukitembelea kituo, unaweza kusema shule ya msingi hii ya watoto wenye ulemavu. Na kama ambavyo unaweza kutazama hapo, Ahmed Ally ambaye akiwakilisha klabu ya Simba, ambaye huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akiwa anakabidhi kile ambacho kimetoka kwa klabu ya Simba pamoja na Mo Dewji Foundation. Kumbuke kwamba ni wiki rasmi ya klabu ya Simba kuelekea Simba Day ambapo itafanyika mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaweza kutazama makabidhiano hayo yakiwa yanaendelea, lakini pia watu wakiwa wanaendelea kushuhudia. Kumbuke pia hapa tulipo wanafunzi pia wapo wakiwa wanatazama kile ambacho kinafanyika. Nikukumbushe tu kwamba jambo kubwa hili ni jambo ambalo limefanywa na klabu ya Simba wakishirikiana na Mo Dewji Foundation, wakiwa wanakabidhi kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kufika hapa kwenye kituo au shule ya msingi hii ya watoto wenye ulemavu. Na kama ambavyo uliweza kusikia ni kwamba tu wanapokea watoto hawa sio.
Naitwa Catherine Msese, ni mwalimu mkuu wa hii shule ya msingi Sinza Maalum. Ni shule ya watoto wenye ulemavu wa akili. Ipo katika wilaya ya Kinondoni, mtaa wa Mpakani A. Kwanza nipende kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwa hii timu ya Simba Sport Club kuja kutuona kwa watoto wetu hawa wenye ulemavu wa akili. Sifa mojawapo ya watoto wenye ulemavu wa akili, wanapenda kupendwa. Nadhani nyinyi mlikuwa mashahidi, waliwakumbatia. Kwa hiyo wanapenda kupendwa. Kwa hiyo niwashukuru viongozi wa Simba kwa kuliona hili kwamba watoto wetu wanahitaji kutembelewa. Niwapongeze na niwashukuru. Kwanza, michezo kwa watoto hawa ni muhimu, ni muhimu sana. Ndugu mkuu, hapa mmegusa mtaala. Watoto wetu wana mtaala wa michezo. Michezo tunaamini ni afya kwa watoto wetu. Sehemu ya michezo inafanya viungo vyao viwe imara, viungo vyao pia wanashirikiana kupitia michezo. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuliona hili kuja kututembelea. Kingine nipende kuwashukuru kwa sababu ninajua Watanzania wengi wanapenda kuangalia michezo. Niombe msemaji mkuu, muwe mabalozi wetu kwa Watanzania. Maana jamii nyingi haielewi hao watoto kama wanaweza kubadilika kupitia shule. Wengine hawajui kwamba kuna shule. Kwa hiyo kupitia nyinyi nadhani mtakuwa mabalozi kuambia kwamba watoto wenye ulemavu wa akili wanabadilika wanapokwenda shuleni. Rais Samia na kwa kupitia mkurugenzi wa manispaa Kinondoni kwa kuwajali hao watoto. Kwa hiyo naomba mkawe mabalozi wa watoto wetu hawa, kwamba watoto wanaelimika wanapopata elimu. Wazazi wasiwafungie watoto ndani. Mara nyingi jamii haijui, inawafungia watoto ndani kwa mambo mawili, kwamba wanaona aibu, kwamba ukishazaa mtoto mlemavu labda ni jambo la aibu. Kumbe sio kweli. Kuzaa mtoto mlemavu ni changamoto tu za maisha, ni mpango wa Mungu, sio kwamba ni laana. Mtoto mlemavu anazaliwa kama watoto wengine, ni changamoto. Mungu mwenyewe anapenda, huyu ni muumbeje, mwingine mrefu, mwingine mfupi, ndio maana anaomba watoto hawa, sio kwamba ni laana. Kwa hiyo jamii ielewe kabisa kwamba hao watoto wanazaliwa kwa neema ya Mungu na Mungu anawapenda. Hivyo kupitia shule watoto wanabadilika. Nirudie tena niwaombe muwe mabalozi wetu Kuwatangaza watoto, nadhani mtakuwa mmewaona walivyochangamka kuliko wale wanaofungiwa majumbani. Wazazi wawalete watoto mashuleni, tunawapokea muda wowote wakati wowote. Watoto hawa hawana muda maalum kuandikishwa. Hata wakija Disemba tunawaandikisha na tunawapokea. Na ni bure. Hawatoi chochote zaidi ya uniform ndo wazazi wanatoa. Na wakati mwingine tunapata msaada, kwa mfano ya jezi kama hivyo, wadau wanatuletea. Kwa hiyo hawana gharama, hatuna gharama hapa shuleni. Tunawaomba sana sana na tunawashukuru kwa kuja. Mungu awabariki. Karibuni sana.